Thank you very much. Mimi sina mambo mingi, nataka sasa nikaribishe waziri in the interest of time, akuje aendeleze because we have another function. Governor ni noma si noma? Governor ni mwecheche si mwecheche? Mbwegze si mbwegze? Asanti.
Habari zenu? Your Excellency the Governor, riding on the established protocol. Jina langu ni Zippy Wambui. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu, mimi ndio waziri wenyu wa Education na ICT katika Nakuru County. Nyumbani ni pale Molo, lakini kazi ni hapa Nakuru. Leo hii nimefurahi sana kukuja hapa Kiamaina ili tuweze kuaccompany Her Excellency the Governor. Hapo amewaletea check za bursary. Gavana wetu ni kiongozi wa kusema na kutenda, sio mastori. Hata check mtaziona tu, kwa sababu yeye anasemanga kitu na anafanya nini na anatenda. Kwa wakati huu ningependa sana kwa heshima kuu kumshukuru gavana wetu kwa support ambayo ameweza kupatia Department ya Education. Department ya Education ni department ambayo ni muhimu sana katika maisha ya mwananchi. So through Her Excellency the Governor, sisi kama Department ya Education tunasikia tumeheshimika sana kwa sababu tumeweza kumsaidia kutimiza her core promises. Kama ni maneno ya bursary, Your Excellency, tumefurahi kwa sababu tumeweza kufanya kazi na wewe, tumetoa bursary, tumekushikilia mkono na umeweza kutoa bursary kutoka 110 million mpaka ambapo tuko saizi kwa almost 500 million. Tena through you, Your Excellency, umesikia vile ambavyo vijana hapa wanaongea kwa jasiri, kwa sababu umeweza kuwashikilia, umewapatia skills through the county vocational training centers. Na hapa, Your Excellency, tuko na Kagoto ambayo iko karibu na sisi, tuko na ingine pale Wendo iko Kabatini, tuko na Wanyororo A na Wanyororo B, tuko na Ndimo na zingine mingi katika Bahati sub county. Your Excellency, mradi wako wa Lishe na Mama ambao unapatia watoto uji kila siku katika kaunti mzima bado unaendelea vizuri, na sisi tukiwa kama watu wako wa mkono bado tunahakikisha kwamba hiyo kazi tunaifanya vizuri kadri na mapenzi yako. La mwisho, Your Excellency, walimu kila saa wananinong'onezea, wananiambia asanti sana kwa sababu umeweza kuwaajiri na for the first time wameandikwa into permanent and pensionable terms. Na wengine tuko nao hapa, lakini kwa wakati ufaao wataweza kukuambia asanti wewe ukiwa mtu binafsi. Jambo lingine, Your Excellency, hii bursary ambayo tumeleta leo, kama vile ambavyo ulituagiza, ile process ambayo ilifuatwa kutoka pale kwa ward, na tuna appreciate the ward bursary committees na the county bursary committees. The process was free, was fair, na tena ilikuwa na transparency ya hali ya juu. So kwa hayo, pigieni hizo nini committees makofi. Tungependa pia kuwashukuru sana wazazi kwa sababu mmekuwa na uvumilivu mwingi, hata kama mmejaribu kuchochewa hapa na pale against the county government kwa sababu bursary imechelewa, mmeweza kuvumilia. Hatukuwa tumeihold tukiwa na nia mbaya, na sisi sio sisi tulihold. Sisi kama county tulifanya kila kitu ambayo ilikuwa inastahili kufanywa ili hiyo bursary ije, lakini kukakuwa na matatizo kule juu kwa maofisi hizo za county, za control of budget na zingine kwa treasury, lakini hiyo kesi Madam Governor ameweza kupigana nayo na leo hii check ziko hapa. Kama department tena hatungesahau kuwashukuru the County Assembly ya Nakuru na pia committee yetu ya elimu ya county ya Nakuru inayoongozwa na chairman wetu Mheshimiwa PM Njoroge kwa sababu ya zile sheria ambazo wameweza kutusaidia kupitisha na hawajaiangusha Madam Governor hata siku moja. Ndio maana leo tuko hapa tukisherehekea hii upatianaji wa checks. So nikimalizia, watu wa Bahati na hasa watu wa Kiamaina, si tumetoana mbali tangu Governor Susan anipatie hii kazi.
Na tumepelekana na nyinyi tuthiete o karugendo, si ndivyo? Na hii kazi yote ambapo governor amekuwa akinituma, venye tu nimekuwa nikikuja hapa, ndio nimekuwa nikienda kwa sub county zingine na ward zote, ward zote za 52 za Nakuru County, hakuna ambayo sijaweza kufanya nini, kukanyagisha mguu. So najaribu kusema nini? Nime interact na watoto, nime interact na mayouth, nime interact na akina mama, akina wazee na kila mtu. Na ninaelewa mashida yote especially ya masomo ambayo through Her Excellency nimekuwa nikiweza kuwatembelea tukifanya hiyo kazi. Na tena Biblia inatuambia watu wetu wa Bahati katika Habakkuk chapter 2 verses 2, ati ukiwa na maono uandike na herufi kubwa ila kila mtu aweze kufanya nini? Kuona. So mimi kwa heshima kuu, nikimaliza hii kazi ya governor, ningewaomba munishikilie, munipatie kazi ya woman rep. Na ninawaambia hivyo kwa sababu hata mtu akikuuliza kwa nini tutamshikilia huyu Zippy, mtamwambia she's the only one with a track record. Mtawaona wakikuja, lakini I'm the only one with a track record. Number 2, I am tried and tested. Si ndivyo? Mumenieka hivi kwa kazi na kazi mnaiona, si ndio? Si mazao haidanganyi. Na tena mtawaambia huyo ni msupa wetu na kazi. Nikimalizia watu wetu wa Bahati, tumesimama hapa. Governor Susan akisimama atawaambia kiasi cha basari ambacho ameleta. Tunabadilisha maisha. Governor anaangalia katika roho ya akina mama, anaangalia roho ya vijana. Kina baba pia anawaondolea mzigo wa nini? Wa school fees. Ndio maana hakuwa analala. Ahakikishe ya kwamba checks zimekuja na hazijachelewa. Na si Monday ni shule. Alafu tena atatuambia siku yenye tutaanza kuchukua hizi forms za hii basari inakuja, kwa sababu hii ni mkondo tu wa kwanza. Kwa hivyo mwaka huu tutapatiwa basari mara ngapi? Mara mbili. Na kwa hivyo hata kama sijasema mingi, nimesema tu tatu ya department ya education na department ni 10. Si tushikiliane tu tuseme Governor Susan arudi two term. Tumekubali Governor Susan two term. Mimi nimetembea Naivasha, Gilgil, nimeenda Subukia, nimeenda Molo, Njoro, Kuresoi North, Kuresoi South, na wote wanasema Governor Susan two term. Mtampatia two term? Asanteni sana. Na mtampatia msupa na kazi tano fresh. Asanteni sana.